Tenda wema uende zako, eh? Kuna haka katabia kako hapa kwa social media, eh? Nimekavumilia mpaka nikaamua hapana, wacha kwanza, imenijoma kwa kifua, wacha niiachilie nje, eh? Unaweza pata kuna msanii ama content creator, mtu wa mwigizaji, eh? Ama mwanariadha, yaani kuna mtu anajulikana na talents zake, eh? Lakini anaweza fika mahali pia yeye ako na the other side of life, eh? Ako na the other side. Unapata amefinyika, ako na shida. Huyu mtu ako na shida hata ya chakula, eh? Lakini analia, anabeg social media. Watu wengine ambao mko na uwezo wa kumsaidia hamwezi msaidia. Mwingine ako na magonjwa, kuna zile ugonjwa ambazo ni za maisha, siwezi taja ugonjwa wa mtu hapa, eh? Unapata hiyo ugonjwa inataka matibabu, inataka kuna tembe anameza hata kwa siku, tembe moja ni 50 bob ama 100 ama 300 ndiye asurvive hiyo maisha yenye mnamuona kwa social media. Lakini mjamaa anabeg, mtu anakuja anabeg social media, mumsaidie, amekosa dawa za upkeep. Lakini hakuna mtu kwa wale ambao wanaweza msaidia, hakuna mtu anamsaidia, eh? Mtu anapambana, anapambana, anapambana. Watu ma celebrity, hakuna mtu anamsaidia. Lakini kitu mimi inanishangaza, wakati huyo mtu analemewa, analemewa sasa zile madawa ama ile shindano anatungwa kwa muda fulani amekosa, mwili ikadhoofika, akienda tu kuzima hivi pap, we sasa ndo tunaanzanga kuona mnatoa zile mapicha, sijui mnakwanga mmeficha wapi, mnaanza kujipost vile mlikuwa na yeye, rest in peace, rest in peace kwa kila social media, rest in peace. Na sasa rest in peace, na huyo mtu amekaa hospitali hata kwa muda ya wiki moja ameshindikana matibabu. Kuna kitu ilichangia ndiye afike pale, alikosa madawa fulani ndiye akalemewa akafika ICU au kufika hata pale, eh? Lakini wakati amekufa, rest in peace, rest in peace kila mahali. Wengine naye saa hiyo masaa ndio unaweka gari mafuta, eh? Unachoma mpaka kwa boma yao. Kufika huko unaambia watu pole, tulikuwa na yeye, ndo unaanza kuonyesha mapicha vile mlikuwa wapi. Hey, huyu ni rafiki yangu mkubwa. So far bili hospitali mniachie, bili ya mochari, jeneza na kumvalisha mwenda zake, hiyo yote mniachie. Yaani unataka kusimamia bili ya mochari na hata hujajua wale wahusika wanasema mtu hatakaa mochari mutakani, lakini wewe ushajitolea utasimamia. Utasimamia. Lakini kumbuka huyu mtu alikosa dawa ya 150 kwa siku, ndiye ikaelekea akafika pale au kutoa, na ulikuwa unamjua. Alafu kutoka hapo mnakucha, kuna wale waimbaji, unakucha, yaani umeform wimbo yako imekaa, wimbo imekaa tu miezi 2 uko tu nayo unangoja ule mtu anajulikana, mtu fulani, mwanariadha fulani anajulikana ama content creator, comedian, ile siku tu anaaka, ndio unaenda. Yaani ile wakati anagonjeka unashinda tu naangalia, unaenda kwa update zake, anaendelea aje leo. Lazima usearch kila siku kuangalia anaendelea aje, lakini huwezi fika hospitali ukamjulia hali, eh? Ni wewe ni kuangalia tu kwa social media, leo wache post mahali amefikia, siku yenye anaaka ndio unaenda unatunga wimbo na gari ya kifahari, unaenda una launch kwa matanga yake, Ndio unatoa wimbo mmoja, alafu kwa ile wimbo yako una edit parts fulani, sasa una insert jina ya huyo marehemu, sasa ionekane yeye ndio umemtungia, na ile hali ulikuwa tu umetunga wimbo kitambo, una launch kwa matanga, Haya, wengine pia mnatoka hapo mnaenda sasa ndio mnajua kufungulia live kwa matanga ya mtu. Na sasa hii live mnafungulia nani? Mnafungulia nani? Na ule mwenye tulikuwa tunajua ameshaenda, mnafungulia nani? Wakati alikuwa mgonjwa hospitali hata amekaa wiki 2, mbona mkufungulia live tumchangie? Mnafungulia live, eh? Ama pia ndio njia ya kupata pesa, eh? Alafu mnakuja kwa matanga hapa mnaongea vile tulikuwa karibu, Tulipanga mambo mingi, hata tulikuwa tufanye hivi na huyu mwenda zake, kibahati mbaya Mungu ni siku ingine nakwambia mtaongea soma uongo senye mtanyongwa kwa matanga ingine. Si kila mtu mtaongelea uongo. Mtu anahangaika anahangaika, alafu dakika ya mwisho mnakuja kuongea uongo. Mbona mungesaidia ule mtu? Yaani usaidizi wako unakusaidia tu mtu akiwa amekufa. Akiwa mzima huwezi msaidia.
Alafu sasa kuna mahali pia imeextend, eh? Imeextend kabisa, imefika mpaka pale nyumbani kwa wazazi, eh? Unapata mzazi alisomesha watoto vizuri, alisomesha watoto akijua watamsaidia. Kibahati mbaya mama ama mzazi akapata ugonjwa ingine ambayo si ya kuisha, ni ile ya kupatia kifaa fulani atumie ndio asurvive, ama dawa fulani atungwe ndio asurvive. Lakini huyu mzazi anaenda anakosa dawa, anakosa hiyo dawa ya kila siku inashindikana, shindano ya wiki inashindikana, mpaka anakuja kubeg wale wafanyikazi ambao nyinyi mumewaajiri kwa boma, nisaidie 200 niende nitungwe hii shindano, hii ugonjwa imepanda juu. Na ukimuuliza na mbona hujapikia watoto, anawaambia nawapikia wote, hakuna mwenye anashika simu. Na mnajua vizuri huyo mzazi ako na condition, ni kitu anafaa kulelewa hivyo kulingana na maelekezo ya madaktari wenyu. Nyinyi wenyewe mko na uwezo wa kubeba mzazi wenyu mpaka hospitali kubwa za hapa Nairobi, eh? Kama vile Kenyatta, kama Aga Khan, mahali tunajua hata ukuwe mgonjwa aje, lazima utapona. Na hata ikishindikana kupona, tunajua tu ni ile kibahati mbaya, kibahati mbaya tu imeshindikana, lakini tunaaminia hizo hospitali. Lakini hamwezi beba watu wenyu mupeleke hapo, lakini nyinyi wenyewe mkigonjeka mnaenda huko. Alafu sasa kitu cha kushangaza, huyo mzazi nakwambia enda akose hiyo dawa, achukue kwa mfanyikazi pesa aende anunue. Alafu mfanyikazi akuje kuambia kuna pesa nilipatia mzazi, anaambia usiwahi jaribu, usiwahi jaribu kumpea pesa hiyo, si gharama yako, mimi usiniwekee gharama kama hiyo, eh? Yeye mwenyewe kama anakosa dawa anipigie simu, lakini si alipika simu na mkushika. Alafu mzazi anapambana, anapambana, analemewa, anafika sasa akilemewa unaambiwa namtumia potapota ampeleke hapo kwa pharmacy. Alafu mkifika hapo mnipatie namba ya pharmacist tuongee na yeye, eh? Akilemewa sana mpeleke hapo kwa dispensary, eh? Kwa dispensary. Lakini cha kushangaza siku tu yenye huyu mzazi atakata roho pa, mwambia watoto mzazi ameenda, ndio ukidhania watahuzunika ama wachanganyikiwe, unasikia kitoko tu, dakika kitoko, tafuteni mtu aandae mama, eh? Tafuteni mtu aandae mzee, eh? Mumuvalishe vizuri, kuna gari inamkujia. Punda si ngamia, in a blink of an eye, mnashtukia honi inapigwa kwa gate. Pepe, gari ndio hii inaingia inapiga U-turn kama iko roundabout ya Moi Avenue, eh? Eh? Inapiga roundabout, unashtukia ndio hii imerudi na reverse na matako mpaka nyuma kama gari ya kurusa inataka kubeba mahabusu, eh? Inaingia pale, unashtukia wamebeba mwili ya mama ama mzee, wanaenda direct kwa airport, ndio hiyo free Nairobi, Aga Khan Hospital mochari ama Kenyatta mochari. Yaani mtu amegonjeka hii muda yote angeweza fika Aga Khan, lakini amefika akiwa maiti. Maiti ndiyo inaweza fika. Mtu aliwahi tamani kupanda ndege akiwa mzima, hakuwahi panda, hakuwahi pata mtu anapanda, lakini maiti yake ilipanda. Nakumbuka dawa ilikuwa shilingi 250 ilifanya akufe. Sasa ndio mimi nashangaa, kwani hii pesa ya mnanunuanga dawa, kwani ni expensive sana kuliko tiketi ya ndege? Hii ndege kwani mnalipishanga 30 bob, 30 bob? Mnatoka hapo unaenda unagharamia gharama ya jeneza 200,000. 200,000. Mbona akiwa mzima ungempea 200,000 ajisaidie nayo? Hiyo si ni mbaya bwana? Ah, hiyo ni mbaya. Alafu kwenye hafla za mazishi tunakuja sisi kama marafiki, tunakuelewa, tunakuja kusaidia kuomboleza, eh? Alafu tunakwambia sorry, unasema it's okay. It's okay, it's okay how? What is it's okay? Eh? Sasa itaweza kuwa aje okay na umefiwa? Eh? Unafaa kusema thank you, kitu kama hiyo una appreciate. Sasa it's okay, it's okay aje? Yaani kupoteza mzazi inaweza kuwa okay.